Na hakikisha uwe na daftari na kalamu. Hakikisha unayo daftari yako, unayo kalamu yako. Na fungua. Wangapi wanakusudia kabisa kumwona Bwana ndani ya mwezi wa 4? Sijasikia watu ambao wanakusudia. Hebu mpige Yesu makofi ya nguvu kama wanakusudia. Sema tena eme iliyobeba shangwe na utukufu. Haleluya. Andika roho zinazozuia mafanikio. Roho zinazozuia mafanikio. Na naomba unisikilize kwa makini sana. Na tena unifuatilie kwa makini. Somo hili litakusaidia sana. Itakusaidia sana na utasaidika kweli. Na kuna mahali utaelekea. Kuna mahali utaenda. Kuna sehemu ambako utafika. Haleluya. Roho zinazozuia mafanikio. Unajua katika vitu ambavyo unatakiwa uvielewe sana kwenye maisha yako na kufahamu kwamba sio kitu rahisi sana na chepesi sana kwenye maisha ya mwanadamu, neno inayoitwa mafanikio au kufanyikiwa. Kushughulika ni tofauti na kufanyikiwa. Kufanya kazi, kufanya biashara ni tofauti kabisa na kufanyikiwa. Ukiwa unachukulia neno kufanyikiwa ama mafanikio kwa jambo jepesi, kwa jambo rahisi, hauwezi ukaona mafanikio. Ijapokuwa Mungu amekusudia na ana nia ya sisi tufanyikiwe na anataka tufanyikiwe, lakini jambo lolote ambalo unalieleza kwamba ni mafanikio sio kitu rahisi, sio kitu chepesi, sio kitu chepesi. Na ndio maana unaweza ukafika mahali ambapo kuna maduka 100, lakini duka lililofanyikiwa unaweza kukutana na duka 2 ama duka moja. Maduka mengine yapo lakini bado hajafanyikiwa ijapokuwa na duka. Unaweza ukaona watu wanashughulika, anafanya kazi asubuhi, anaenda kazini, jioni anarudi usiku, alfajiri mapema anaenda kazini. Wengine urudi hadi saa 4, saa 6 za usiku. Ijapokuwa katika kushughulika kwake, kupambana kwake asubuhi, alfajiri, kurudi usiku, lakini bado hajaona mafanikio. Lakini bado analia kwa ajili ya kufanyikiwa. Bado hajaona mafanikio, ijapokuwa anapambana sana, ijapokuwa anashughulika sana, lakini mafanikio hajaona. Kwa hiyo mafanikio sio jambo jepesi. Mafanikio sio kitu ambacho utakichukulia kawaida ukahisi kwamba nikilala na kuamka nitafanyikiwa. Ukahisi kwamba the way navyotafuta, navyoshughulika, navyopambana nitafanyikiwa. Sikuahidi sana, ijapokuwa Mungu anataka ufanyikiwe na Mungu ameweka mafanikio ndani yako.
Ili sikuahidi sana kama usiponielewa kwa makini kwamba kushughulika kwako ndo kufanyikiwa kwako. Sikuahidi sana. Ukitaka uanze kuingia kwenye viwango vya kufanyikiwa, lazima uanze kujua mafanikio ni nini. Ama mafanikio sio kitu cha kimwili. Mafanikio ni jambo la kiroho. Ukiongelea mafanikio ni jambo la kiroho. Kufanyikiwa ni jambo la kiroho. Kufanyikiwa sio jambo la kimwili. Na ndio maana mtu ambaye hajafahamu na hajaelewa siri hii ya kwamba kufanyikiwa ni jambo la kiroho, utaona najua ataweka bidii sana, anashughulika sana kwa jambo la kimwili, lakini bado hajaona mafanikio yoyote. Mapambano ambayo tunayapambana mwilini, kadiri tunavyopambana mwilini, tukiangalia shughuli tunazoshughulika nazo mwilini na matokeo ya mafanikio yetu ni madogo sana, madogo sana sana. Tunachoka kwa ajili ya kazi, tunachoka kweli, tunashughulika sana. Mimi nakwambia kuna mtu ameshughulika toka mwaka jana kwa ajili tu apate hela ya renti, hela ya nyumba, ya kodi ya nyumba, lakini bado atahitaji akope mkopo ili tu aweze kufanikisha kupanga nyumba. Hiyo ni jambo ambalo takiwa ufahamu kwamba mafanikio sio kitu rahisi unavyofikiria. Kuna mtu unaweza ukapambana sana ili tu ufanyikishe ndoa na ukafanya vyovyote uwezavyo, lakini ukashindwa. Elewa kwamba mafanikio si jambo la kimwili. Mafanikio ni jambo la kiroho. Ukitaka ushinde na ukitaka uanze kuona mafanikio, lazima anza kuingia kuyatafuta rohoni. Kwa sababu mafanikio hayaanzii mwilini ili yaje rohoni. Mafanikio yanaanzia rohoni, yanashuka nafsini, alafu yanatokea mwilini. Mafanikio yanaanzia ndani ya roho zetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyembariki mwanadamu mafanikio hajabariki mwili wake mafanikio. Mwili ipo kwa ajili ya matumizi ya kutumia vitu ambavyo roho iliyofanyikiwa. Mwili haipo kwa ajili ya kukufanyikisha wewe. Mwili ipo kwa ajili ya kutumia matumizi ya roho iliyofanyikiwa. Sasa ukitumia mapambano ya mwilini kwa ajili ya kufanyikisha maisha yako, utakata tamaa, utashindwa. Naomba unisikilize kwa makini sana, na kama unaandika andika vizuri, itakusaidia sana. Sikilize sana. Mungu hajaibariki mwili, Mungu ameibariki roho. Mungu alibariki roho. Mungu amebariki roho ya mwanadamu kwa baraka zote. Hajabariki mwili wa mwanadamu. Sasa mwanadamu huyo ambaye anatafuta mafanikio lazima aanze kushindana katika ulimwengu wa roho ili aweze kuona mafanikio yake mwilini. Ukifungua Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Waefeso ile sura ya kwanza na Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Hebu fungua Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Waefeso ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Biblia imeandikwa, atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Atukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Mungu amembariki mwanadamu kwa baraka zote za rohoni.
Mwanadamu ndiyo amebarikiwa. Mafanikio Mungu ameziweka ndani ya roho ya mtu. Mafanikio hayapo mwilini, mafanikio yapo rohoni. Roho yako ndiyo inayoproduce mafanikio kwenye maisha ya mwanadamu. Kama hautengenezi mahusiano mazuri wewe na roho yako, ni vigumu sana kuona mafanikio yako hapa mwilini. Nisikilize kwa makini kanisa. Mwili unajitahidi sana kupambana, lakini hauoni mafanikio kwa sababu baraka zote zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kila mmoja kuna namna ambavyo Mungu alivyombariki kwenye ulimwengu wa roho. Kila namna kuna namna Mungu alivyombariki. Ina maana hivi, mwanadamu utambulisho wake ya kwamba ye ni nani na ana nini, ana vitu gani, ni mtu wa aina gani, ni ndani ya roho yake. Ndani ya roho ya mwanadamu ndio kumebeba utambulisho wa mwanadamu. Mwanadamu anaingia rohoni, anatambulika kwa namna asivyojua yeye mwenyewe. Nisikilize kwa makini mwanadamu. Ukifaulu kuingia rohoni, nilisema kwamba kanuni ya mwili, usiku unapolala mwili huwa unalala na nafsi, lakini roho inatoka. Roho ikitoka ikaingia kwenye ulimwengu wa roho, inabeba utambulisho wa vitu alivyonavyo. Roho inajibeba utambulisho. Muone dada yule aliyebeba watu wakubwa. Biblia imeandikwa Mungu ameibariki roho katika ulimwengu wa roho. Ina maana mwanadamu akiingia rohoni ndio mahali penye utambulisho wake. Anajitambulisha na baraka zake, anajitambulisha na watu wake wa baraka. Si kila roho imepata neema ya watu wa baraka wakubwa. Ukiingia kwenye ulimwengu wa roho, na watu wote ambao ni wa baraka kwenye maisha yako wanaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Mashetani ni viumbe vya rohoni, sio viumbe vya mwilini. Mashetani yanafahamu na yanajua ya kwamba mwanadamu hakubarikiwa mwilini, mwanadamu amebarikiwa rohoni. Hawana haja ya kupambana sana mwilini na wewe, maana utambulisho wako wewe wanaujua rohoni. Sikilize kwa makini. Na ndio maana kwenye hali ya mwilini hauwezi ukamjua mtu. Kwenye hali ya mwilini hauwezi ukamjua Eliudi, hauwezi ukamjua mtu wa aina yoyote. Kwa maana kwenye hali ya mwilini hatumtambui vizuri, maana hajabarikiwa mwilini. Anaweza kavaa mavazi ya kawaida, anaweza kavaa viatu vya kawaida, lakini rohoni ana viatu vya 300,000. Rohoni ana mavazi ya suti ya 500,000. Rohoni ana safari za kimataifa, lakini mwilini hana safari yoyote. Tunamuona kawaida. Akiingia kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anamuona aliyebarikiwa, na mashetani yanamuona aliyebarikiwa waheshimiwa, aliyebarikiwa kukaa na marais kitu kimoja, aliyebarikiwa kusafiri kwenda nchi za nje, aliyebarikiwa biashara makontena makubwa, aliyebarikiwa vitu vikubwa, anaonekana kwenye ulimwengu wa roho, lakini ulimwengu wa mwili haonekani. Sasa shetani akufuati mwilini, anashindana wewe rohoni, maana ndio mahali penye utambulisho wako. Ananielewa? Sema amen. Sema tena amen kama ananielewa. Unashindana wapi? Unapambana wapi? Usipoelewa elimu hii, utashindana sana mwilini. Utafika hatua unaona kanisa na kuchelewesha kuhudhuria ibada, ni heri uende kwenye shughuli zako. Utaona labda kuhudhuria ibada unachelewa kwenda kwenye mnada wa nguo. Ni kwa sababu tu haujajua kile ambacho nakuelekeza. Hebu fungua waraka wa 3 wa Yohana. Haraka haraka nataka niweke msingi ili niingie kwenye hizi roho ambazo zinashindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho. Waraka wa tatu wa Yohana.
Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza. Waraka wa tatu wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wetu wa pili, Biblia imeandikwa, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako, lakini kama vile roho yako ifanyikiwavyo. Kama vile roho yako ifanyikiwavyo. Ina maana mpenzi, ili ufanyikiwe kwenye mambo yote na afya yako iwe thabiti, inategemea na roho yako imefanyikiwaje. Mafanikio ya mwilini katika mambo yote unayafanya inategemea na jinsi umefanyikisha roho yako, namna unavyoilisha roho yako, namna unavyopambana kwa ajili ya roho yako. Roho iliyo salama kwenye ulimwengu wa roho ndiyo roho iliyofanyikiwa hapa duniani. Haleluya. Roho ambayo iko active rohoni ndo roho inayosababisha maisha ya mwilini yazidi kuwa vizuri. Roho ambayo haiko active kwenye ulimwengu wa roho haiproduce baraka za mwilini kwa mwanadamu, hata kama anashughulika, hata kama anatafuta. Ndio maana Biblia inatuambia mpenzi, ufanyikiwe katika mambo yako yote na afya, lakini ni kama vile roho yako ifanyikiwavyo. Matokeo ya mafanikio yako, matokeo ya afya yako kuwa thabiti, matokeo ya wewe kufanyikiwa kwa mambo yako yote inategemea na roho yako imefanyikiwaje. Roho ikiwa kwenye kifungo, roho ikiwa kwenye mashambulizi, roho ikiwa kwenye uvamizi, inasababisha mwilini hakuna mafanikio. Ina maana kwenda zaidi mwilini ni namna roho yako ilivyokaa. Matokeo ya mafanikio. Na ndio maana mtu yoyote ambaye aliyefanyikiwa sana mwilini akajisahau rohoni, elewa kwamba baada ya miaka roho ikikamatwa, mafanikio mwilini yatapotea, kwa maana rohoni hajasimama imara. Sema amen kama unanielewa. Sema tena amen kama unanielewa. Kwa hiyo mafanikio yako inategemea na jinsi ambavyo roho yako ilivyofanyikiwa. Kwa hiyo mafanikio sio mambo ya mwilini. Mafanikio ni mambo ya rohoni. Sasa angalia wewe unavyopambana navyo. Angalia wewe unavyoshughulika. 100% unapambana mwilini. Hata ukipigiwa simu kuja kanisani hauna muda. Angalia unachokipata leo, hakika hata sekunde mbili kinayayuka. Hebu jaribu kuangalia mapambano ambayo umepambana sana, tupe matokeo ya mafanikio yake. Hamna. Tuambie tu, tupe tu matokeo kwa yale ambayo umeshughulika sana, tupe matokeo yake. Hakuna matokeo yoyote. Jiulize ni kwa nini? Maana rohoni kuna shida pale. Shetani huwa anajua mwanadamu acha fight anavyoweza, lakini mimi nitashinda naye rohoni. Ziko roho zaidi ya 12 ambazo mashetani huwa yanatuma kwa ajili ya kushindana na mafanikio ya mtu. Sikia nikwambie kanisa, hautaona mafanikio kiurahisi kama unavyofikiria mpaka ushinde hizi roho. Usiposhinda hizi roho hakuna mafanikio. Mafanikio yoyote ipo ndani ya ushindi. Kufanyikiwa kwako lazima kuna ushindi umeupata. Kama hakuna ushindi ambao umeupata, haujafanyikiwa. Kama kuna vitu umebarikiwa kuvipata, elewa kwamba kuna namna ulishindana sana, kuna maombi ulifunga, kuna bidii ulikuwa nayo, kuna sadaka ulitoa sana, kuna bidii ulikuwa nayo ukafanyikisha jambo lote, ulishinda. Kama leo kuna vitu hauvishindi tena, elewa kwamba kuna uregevu umeinuka, haujashindana hizo roho, kuna namna kumestaka. Nani ananielewa? Ushindi wowote wa mwanadamu hupo ndani ya kushinda kwenye ulimwengu wa roho. Kama haujafaulu kupata ushindi katika ulimwengu wa roho, haujaona ushindi kwenye ulimwengu wa mwili. Matokeo ya baraka, matokeo ya nafasi uliyoipata, ama kwa mkubwa ama kwa mtu yoyote, elewa kwamba kuna sehemu ya roho uliyeshinda kwenye ulimwengu wa roho, nafasi ikapatikana.
Kuna jinsi umesimama kwa namna moja ama nyingine, ikatokea nafasi. Kama kuna vitu unavifight leo haujaona ushindi juu ya hivyo vitu, elewa kwamba ziko roho zimesimama, haujazishinda hizo roho. Lazima uingie kwenye maombi, shindano. Sema amen. Sema amen. Naomba unisikilize kwa makini sana. Shetani na malaika zake wao wanatambua na kujua kwamba, na mbaya sana kwa wale ambao, unajua kuna watu wamependelewa, Mungu amewapa neema ya mafanikio makubwa. Kuna watu wana hazina, ndugu, hauioni tu, ana hazina kubwa sana kwenye ulimwengu wa roho, lakini vita anavyoshindana navyo, hizi roho hazilali asubuhi, hazilali mchana, hazilali usiku, zinakataa asiingie kwenye mafanikio yake. Maana kuna watu wakifanyikiwa, sio yeye peke yake, ni sababu ya maelfu, ni sababu ya mamia, ni sababu ya zaidi hata watu 10 wamefanyikiwa. Sasa si rahisi hizi roho zikuachilie kawaida, lazima ushindane. Haleluya. Sema amen. Hebu naomba, hebu fungua Waefeso ile sura ya 6. Fungua Waefeso ile sura ya 6. Waefeso ile sura ya 6 na ule mstari wa 12. Biblia imeandikwa kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Mungu anajaribu kukuelekeza na kukuambia picha. Kwa maana kushindana kwetu sisi, mapambano tunayopambana nayo ili tuweze kufanyikiwa, si juu ya damu na nyama. Hatushindani juu ya rafiki yangu, sishindani juu ya Edokia, sishindani juu ya Daudi, sishindani juu ya Neema. Mapambano yangu naishindana nayo nifanyikiwe, si juu ya damu na nyama. Ukishindana mwilini hautaona mafanikio. Ziko roho zinazoshindana na wewe dhidi ya mafanikio yako. Sikia nikwambie, laiti ukifunguliwa macho ukiangalia roho ambazo zinakataa usifanyikiwe, ni roho ambazo zinabeba 80% ya maisha yako. Na zimeapa, zimepewa kafara, zimepewa sadaka, zimechochewa nguvu. Ni heri uishi lakini usifanyikiwe. Unajua kuishi utaishi, lakini kufanyikiwa jambo utafanyikiwa. Na itamfaa nini mtu aishi bila mafanikio? Haleluya. Na ndio maana Yesu anatuambia hivi, msijisumbue mtakula nini, mtavaa nini. Hii ni maana kwamba usijisumbue na mambo ya mwilini. Mungu anajua kwamba hazina ulionayo rohoni ni kubwa. Ukiweka akili yako yote na mawazo yako yote kwa ajili asubuhi nifanye hivi, nifanye hivi, unajisahau juu ya mambo ya ufalme. Itafika hatua na baraka zako za rohoni zitachukuliwa na kuibiwa. Ndio maana Mungu anakuambia usijisumbue kwa ajili utavaa nini, utakula nini. Anakuambia maisha ni bora zaidi ya mavazi. Anakuambia maisha ni bora zaidi ya chakula na mwili ni bora zaidi ya mavazi. Tafuteni kwanza ufalme. Ina maana shughulika na mambo ya rohoni. Ukiweza mambo ya rohoni, hapa mwilini kila kitu kitakaa sawa. Sasa angalia mawazo yako unashughulikia wapi. Vita ulivyo navyo vya rohoni si vita vya kawaida. Sema kwa jina la Yesu, lazima nifanyikiwe. Sema huu mwezi wa 4, sijakusikia. Sema huu mwezi wa 4 nitafanyikiwa kwa jina la Yesu. Sema huu mwezi wa 4 nitafanyikiwa kwa jina la Yesu. Pesa zilizowekwa ndani ya mwezi wa 4 lazima nizifanyikishe kwa jina la Yesu. Sema amen. Anakuambia si kwa ajili ya damu na nyama, ni kwa ajili ya nini sasa? Ni kwa ajili ya nini? Tunakuja ni kwa ajili ya falme, namba 1. Namba 2 kwa ajili ya mamlaka. Namba 3 kwa wakuu wa giza hii. Namba 4 majeshi. Namba 5 wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ina maana vita unavyoshindana navyo kwa ajili ya mafanikio yako ni vita vya rohoni. Na hivyo vita, kuna falme inasimama pale, kuna mamlaka inasimama pale, kuna wakuu wa giza wanasimama pale, kuna jeshi inasimama pale, kuna pepo wabaya wanasimama pale. Wanasimama wapi? Hawasimami mwilini kwa sababu haujabarikiwa mwilini. Wanasimama wapi? Hawasimami mwilini kwa sababu mafanikio yako hayako mwilini.
Katika ulimwengu wa roho, kwa maana umebarikiwa rohoni, na wao wanakusubiria rohoni, wanakaa rohoni, wanapambana rohoni. Wakiziwia mafanikio yako ya rohoni, hautayaona mwilini hata kama unaishi. Ni heri ufe lakini usiyaone. Nakataa, lazima uyaone kwa jina la Yesu. Uone kazi yako, uone gari yako, uone ndoa yako, uone biashara yako, uone baraka yako. Anayesema ataona aseme amen kubwa kwa jina la Yesu. Wanashindana rohoni ili usione. Hawataki uone. Hawataki uone. Wao wanajua nia yao, kwa maana wanakujua wewe na jinsi ulivyo. Sikiliza, wanakujua wewe na gari lako, wanakujua wewe na nyumba yako. Hawataki uingie pale. Acha vionekane rohoni, lakini mwilini visionekane. Mwanadamu afaidi rohoni, maana mwanadamu hajapewa kutawala rohoni. Mwanadamu amepewa kutawala duniani. Dunia ndio mahali pake pa mwanadamu. Mwanadamu hataoa rohoni, hautaoa mbinguni, hautaolewa mbinguni, hautaendesha magari rohoni, hautaendesha wapi, ni hapa hapa duniani. Sasa wanazuia usivione hapa duniani. Sasa ziko roho ambazo wanazitumia kwa ajili ya mafanikio, maana wanajua roho ambazo wanazitumia zidi ya mafanikio yako ni roho zaidi ya 12. Hebu tuone roho ya kwanza. Hebu tuangalie roho ya kwanza ambayo huwa inaanza na inasimama kwa ajili ya mafanikio yako. Tuangalie roho ya kwanza. Roho ya kwanza ambayo shetani anaitumia ili kukuzuia na anahakikisha kabisa usiweze kuingia kwenye mafanikio yako. Andika roho ya mipaka. Roho ya mipaka. Kwa nini roho ya mipaka? Kanuni mipaka ni nini? Mipaka ni kuwekewa kiwango ambacho unatakiwa kwenda, kiwango ambacho unatakiwa kuwa. Mipaka ni kuwekewa kiwango cha maisha yako, kazi yako, biashara yako, limitation. Unawekewa kiwango cha kazi, biashara, pesa, kuishi kwako, mavazi yako, hata chakula chako. Unawekewa viwango vya mipaka. Hautaki kuvuka zaidi ya namna ama jinsi ulivyowekewa mipaka. Shetani na malaika zake huwa wanajua huyu mtu amebarikiwa zaidi ya gari 20. Atakiwi apokee magari yote 20. Anatakiwa aishie gari moja tu, asiende zaidi ya magari hayo. Shetani huwa anajua kwenye ulimwengu wa roho, nisikize kwa makini sana, nisikize kwa makini sana. Kwenye ulimwengu wa roho ndio ulimwengu uliobeba utambulisho wa mwanadamu dhidi ya vitu ambavyo anatakiwa awe navyo hapa duniani, jinsi ambavyo Mungu alivyombariki na mipaka ya mwanadamu Mungu ameiweka, atafanyikiwa kiwango gani. Shetani anajua huyu mwanadamu anatakiwa kwenye maisha yake si wa kupokea milioni 1 tu, atamiliki bilioni za pesa, matrilioni ya pesa. Huyu ana uwezo, ana neema hiyo. Shetani wanapojua hivyo, wao wanajua mafanikio ya huyu aliyefanyikiwa asiende zaidi na kile kiwango ambacho Mungu amemwekea. Wanakuwekea, wanaziwia, wanaweka mipaka katika maisha yake, asipate zaidi ya milioni 10, asipate zaidi ya milioni 1. Sikiliza, kuna watu haijalishi hata kama anafanya kazi. Unaweza kuwa unafanya kazi kwenye kampuni ya aina yoyote, unafanya kazi mahali popote, na kazi hiyo imewekewa mshahara wako ni 500,000.
Mshahara wako ni milioni 1, lakini mapepo amekuwekea kiwango cha kupokea kwa mwezi. Kwa mwezi unatakiwa upokee 100,000 tu, isizidi hapo. Nisikilize sana. Kabla, hebu fungua kitabu kile cha Ayubu. Fungua Ayubu kwanza ili utanielewa vizuri namna ambavyo Mungu alivyomwekea mwanadamu viwango vyake, na shetani huwa anajua huyu mtu kwa mwezi anatakiwa miliki hela kadhaa. Kwa mwezi ana viwango vya kumiliki hela kadhaa. Kwa hiyo hatakiwi kwenda zaidi ya hapo. Ayubu ile sura 14. Ayubu ile sura 14 na ule mstari wa 5. Biblia imeandikwa, kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, siku za mwanadamu zimeamuriwa, ataishi siku kadhaa. Zimeamuriwa, hawezi akaenda zaidi ya zile siku ambazo ameamuriwa. Siku zake zimeamuriwa mkato. Hesabu ya miezi yake unayo wewe. Hesabu ya miezi ambayo atakayoishi unayo wewe. Ile hesabu ya miezi yake ya kufanyikiwa unayo wewe. Kwa mwezi anatakiwa miliki hela ngapi? Kwa mwezi anatakiwa awe na viwango vya idadi ya pesa ngapi, au watu wa aina gani ambao wanatakiwa kukutana naye kwa mwezi. Tunaendelea mkato. Nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Huyu ni mwanadamu aliyewekewa mipaka. Mungu amemwekea mipaka, ataishi miaka 72. Hiyo ni kanuni ya mwanadamu. Kuna wanaenda zaidi, ukiwa na nguvu utaenda zaidi hata miaka 80, 100. Naomba uende zaidi kwa jina la Yesu. Umewekewa mipaka ya miaka, hataweza kuivuka. Huyu anatakiwa aishi miaka 70. Kwenye ulimwengu wa roho unajulikana na miaka unatakiwa kuishi. Kwenye ulimwengu wa roho hesabu za miaka yako inajulikana. Shetani anajua huyu hapa duniani ataishi miaka kadhaa, mafanikio yake atayatawala ndani ya miaka kadhaa, anaelewa. Sikiliza kwa makini. Huyu hapa duniani magari hayo atayatawala ndani ya miaka kadhaa. Jamaa akijua hivyo anakuja, maana wao hujui siri ya rohoni. Yeye anafahamu anachofanya, yeye ana decrease, anapunguza miaka. Kama ungetakiwa uende zaidi ya hiyo miaka, anaishusha. Utabaki miaka, huyu miaka 30 tu afe. Miaka 25 hapa anakuwekea limitation. Nisikilize, utakuwa na maana ya kuomba leo. Nisikilize. Anajua, maana shetani anasoma Biblia zaidi yako wewe. Na anajua andiko zaidi yako. Na ndio maana alishindana na Yesu tu kwenye maandiko. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Lakini wewe ukiambiwa umeandikwa hautaenda zaidi ya miaka 5. Wewe unasema ndio hivi imeandikwa, hauelewi. Lazima usome uelewe. Amen. Naona mtu anaenda zaidi hapa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikia nikwambie, Mungu akikuwekea miaka 80, miaka 90 ndio utaishi, na ukishinda roho ya mipaka ya shetani, hata kama unaumwa haufi. Hata kama misukosuko inatokea hakuna kufa mpaka ile miaka Mungu aliyeweka juu ya maisha yako. Ona watu wanasema eme ndogo hawajaelewa anachokifundisha. Shetani akitriki hapo, na kanuni ya mwanadamu hajawekewa kuishi miaka chini ya 70. Mwanadamu ni 70 kwenda juu. Hey, hivi naongea na wanadamu hapo? Ama naongea na watu wanaowaza kufa kesho? Hebu sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu, miaka yangu haitapunguzwa. Sema tena kwa jina la Yesu, Inua mikono yako miwili juu, sema kwa jina la Yesu, miaka yangu haitapunguzwa. Ewe shetani, hautaipunguza miaka yangu ya kuishi. Sawa sawa na neno la Mungu, mwanadamu amewekewa kuishi miaka 72, akiwa na nguvu ni zaidi ya hiyo miaka. Sema nitaenda zaidi ya miaka 72 kwa jina la Yesu. Sema ewe shetani, mnaniwekea mipaka ya miaka, yeyuka, fire. Hebu inua mikono yako kwanza, inua mikono, fumba macho. Sema mikono yangu hii, mikono yangu hii naitia nguvu. Mikono yangu hii naitia nguvu. Mikono yangu hii naipaka mafuta. Mikono yangu hii naipaka mafuta kushindana na kila roho inayozuia mipaka yangu, na kushindana na kila roho inayozuia mipaka yangu. Nitaishi miaka mingi na mafanikio tele kwa jina la Yesu. Nitaishi miaka mingi, kwa maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi ili niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Sema na kuanzia leo sitakufa, nitaishi ili nisimulie yale ambayo Mungu aliyonibariki. Ananielewa? Sema amen kubwa. Amen. Mpongeze ndugu yako, mwambie utaishi miaka mingi. Mwambie wewe utaishi miaka mingi. Haleluya. Hebu naomba unisikilize. Anajua miaka yako, anaweka mipaka. Anajua huyu ndani ya mwezi anatakiwa, unajua kuna watu kwa mwezi mnatakiwa miliki zaidi ya milioni. Zaidi ya milioni. Anajua huyu kwa mwezi anatakiwa miliki zaidi ya milioni 1. Shetani anachokifanya anakuwekea mipaka, hautavuka 300,000. Nisikilize, hauvuki 200,000. Ukiwekewa mipaka ya pesa ndani ya mwezi, haijalishi hata kama unapokeaga mshahara. Ukiwa unapokea mshahara 500,000, lazima mipaka yako hauwezi ukavuka 500,000 kwa mwezi. Ukianza mwezi utaanza na misukosuko ambayo itakufanya mshahara wako uanze kukatwa, mshahara wako uanze kupanguzwa, mshahara wako uanze kuminywa, mshahara wako uanze kuondoka, mpaka mwisho wa mwezi ukija kupokea mshahara 100,000. Na hii si jambo la mwezi mmoja, ni jambo la kila mwezi. Kuna watu wanafanya biashara lakini hajawahi kukusanya 200,000 kwa mwezi. Na biashara alionayo na bidhaa alionayo kwenye biashara yake ni bidhaa kubwa ambayo anaweza akaenda zaidi hata ya milioni 1 kwa wiki ama milioni 1 kwa mwezi, lakini kuna mipaka shetani amemwekea kwenye ulimwengu wa roho. Hautokusanya hela zaidi ya 300,000, hautokusanya hela zaidi ya 100,000, hata kama utashughulika kiasi gani. Sikia nikwambie, usipojihusisha na kushughulikia hii roho ya mipaka, ndugu, utabaki kwenye kiwango kile kile miaka nenda rudi. Hautaona mabadiliko zidi ya mafanikio yako. Kumbuka, mafanikio ni kupiga hatua. Mafanikio ni kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Wanajua huyu aliyefanyikiwa baraka nyingi lazima tumsimamishe hapa. Sikia nikwambie, katika kitu kibaya kinachochosha mwanadamu ni roho ya mipaka. Roho ya mipaka wewe inachosha kwa sababu unatumika sana lakini hauendi zaidi. Sikiliza kwa makini. Unapambana sana lakini uko pale pale. Hauendi zaidi na vile unavyofight. Unashindana sana, unafanya kazi sana. Tukikwambia katika kazi unaifanya mafanikio yako wapi? Una mipaka uliyowekewa. Lazima kutokee jambo lolote la kukurudisha nyuma, ama uibiwe ama upoteze, maana hauna haki ya kwenda zaidi na vile ulivyowekewa mipaka kwenye ulimwengu wa roho. Roho ya mipaka itakuchosha kutafuta, itakuchosha kupambana. Sikia nikwambie, ukiwekewa mipaka hata ya mavazi, hauwezi ukavaa nguo hata 50,000. Na sikia nikwambie, kuna watu ukitokea umevaa nguo ya kiwango cha mipaka uliyowekewa, Hiyo nguo itakuzuru. Nakwambia ukweli, itakuzuru. Sikia nikwambie, wao hujui tatizo, wao haujui hali ya mudi ya maisha yako unavyoishi. Kuna nguo unaweza ukaletewa zawadi na mtu ya 50,000, lakini kiwango chako ni nguo ya 5,000, nguo ya 10,000. Ukivaa ile nguo ya 50,000 utagombana na watu. Ukivaa nguo ya 50,000 ukienda kwenye biashara yako utapigwa doro. Ukivaa nguo ya 50,000 utabaki unalala, utajisikia tu huna raha mpaka uivue. Utahisi nguo inakubana. Si kwamba nguo inakubana, ni mipaka ambayo umewekewa, hauwezi ukavuka kwenye mavazi ya kiwango hichi. Mavazi yako wewe lazima yaishie kiwango cha hela hii. Usiposhughulikia roho ya mipaka, mafanikio hautayaona ukienda sana, maana ina mipaka ndani yake. Sikiliza, roho ya mipaka ni roho ambayo mwanadamu akiwekea mipaka hata ya kuishi kwenye nyumba. Kuna mtu atakayewekewa mipaka hawezi akaenda zaidi ya chumba kimoja. Sikia nikwambie, roho ya mipaka haijalishi kwamba unapata hela. Ni mipaka umewekewa, huyo hawezi akaenda zaidi ya vyumba viwili. Ndugu, ukiona umevuka umetoka chumba kimoja, umeona vyumba viwili, kuna jinsi umefanya, kuna mikopo umepata. Haujaenda vyumba viwili bure. Kuna mikopo umeingia kiasi kwamba unajishangaa mwenyewe. Unajua kuna wale watu ambao ukitoka chumba kimoja ukienda vyumba viwili hautaweza kulipia hiyo hela. Utapambana sana, hatimaye ya siku na vitu vyote vitanyang'anywa. Kwa sababu gani? Mipaka ambayo umewekewa kwenye ulimwengu wa roho ni mipaka ambayo hautaki kwenda zaidi ya vyumba viwili. Si kwamba huna hela ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba, lakini kwa sababu ni mipaka uliowekewa ndio maana huwezi kwenda. Usiposimama na kushughulikia hii roho, utarizika hata kama una hela, hautaona baraka na furaha ushughulikie zaidi ya nyumba moja. Sikia nikwambie, maisha ya mwanadamu, you must progress, huwa na hatua. Nimekuwa chumba kimoja, nina vyumba viwili, nimekuwa vyumba viwili na vyumba vitatu, nina vyumba vitatu na nyumba nzima. Kuna hatua unaipata. Kwa nini? Una mafanikio yako ina hatua ndani yake. Lakini shetani anavyotaka kubana mafanikio yako, lazima aibane ile roho. Huyu hataki kwenda zaidi, hata kama anakusanya hela kiasi gani, atabaki kwenye chumba na sebule. Unashangaa utaingia kwa mtu, chumba kimebanana sana, kimebana kweli, watoto hapo hapo, kila kitu hapo hapo, yani hapo hapo. Si kwamba, sikia nikwambie, maisha ya mwanadamu kwenda hatua nyingine ni lazima uamue. Amua kukataa, sitaki niwe hapa, lazima nitapambana niende hatua nyingine. Ukikubali kupambana kwenda hatua nyingine, utaingia kwenye maombi ya kushindana na hii roho. Utasema sitakubali kukaa kwenye hichi chumba tena. Hichi chumba nimekaa mwaka jana, nimekaa mwaka juzi, si kiwango changu, lazima niende kiwango kingine. Utaingia kwenye maombi. Ukiona kawaida, utakaa miaka yote na utazaa watoto pale, na watoto wanaweza kuja kuzaana tena pale, uko kwenye chumba kile kile. Nini? Kuna mipaka umewekewa kwenye ulimwengu wa roho, hautavuka zaidi ya nyumba hiyo, hautavuka zaidi ya chumba hichi. Kuna wengine mipaka ni kupanga tu. Mimi nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Nisikilize, yeye ni kupanga, yeye ni kupanga. Haijalishi anapanga nyumba milioni 3, haijalishi anapanga nyumba milioni 4, lakini yeye ni kufanyaje? Ni kupanga. Amewekewa mipaka ya upangaji. Hata yeye ni kuhama tu, anahamia Nyamanoro, yuko Pasiansi, Pasiansi yuko Kilimahewa, Kilimahewa yuko Ghana, Ghana anaona wamenizoea, ana shifti Buhongwa, lakini kupanga, kujenga hapana. Amewekewa viwango. Huyu ni mpangaji, lazima awe mpangaji mpaka azae na wajukuu kwenye upangaji. Hawezi akaenda zaidi ya upangaji. Hata kama unahamahama, unaendaenda wapi na wapi, lakini wewe ni mpangaji. Usipokubali kushindana na hizi roho za kuvunja mipaka, hautajenga mpaka. Na si kwamba, usikie nikwambie, kuna mtu anapanga nyumba milioni 4 ana hela, lakini kwa nini asijenge? Ni mipaka, hataki kujenga, aishie kwenye upangaji.
Sema kwa jina Yesu, navunja mipaka ya upangaji. Sema navunja mipaka, nakataa kuwa mpangaji. Sema navunja kwa jina la Yesu. Angalia watu wanavunja kidogo. Hakikisha ushindane na hii roho ya mipaka. Ni roho inashindana na mafanikio yako, haitaki uende zaidi. Baki pale pale kwenye upangaji. Hata ile kiu ya kutafuta kiwanja hauna, na ukitafuta kiwanja utadhulumiwa, maana roho hiyo inakataa mpaka ubaki kwenye upangaji. Ukipata kiwanja leo utadhulumiwa. Ukianza kujenga, sikia nikwambie, kuna watu anajenga, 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 akifika kwenye lenta aendelee, ni pale pale, aendelee. Hata kama amepata hela aendelee. Ile kiu aliyokuwa nayo ya kuomba imetoweka, ya kujenga imetoweka, anabaki pale pale. Akipata hela awazi tena kwa ajili ya ujenzi, akipata hela awazi kuendeleza msingi, na maana mipaka yake iishie pale pale. Usipoingia kwenye maombi kuvunja mipaka ile ili uendelee na ujenzi, nyumba itabaki pale pale, na cha kufuata utatangaza kuuza. Ongea na nani? Mipaka ni kitu ambacho kinamzuia mtu asiingie kwenye mafanikio yake, asiende zaidi. Shetani anaweka mipaka, huyu hataki kwenda. Hebu fungua Kutoka, fungua Kutoka ile sura 19. Natamani uelewe hizi roho ambazo zinashindana na mwanadamu dhidi ya mipaka yake. Lazima tuombe. Usipokubali kuingia kwenye maombi ukaomba kwa bidii, fika wewe mwenyewe amua. Sikiliza, mimi nakufundisha, fika hatua amua. Fika nyumbani kwako, sema mimi hapa sili tena, nakataa, nakataa kuanzia leo. Unajua kuna watu mpaka leo alile TV la mgongo, ndio TV la mgongo linaitwa hilo. Hitaji. Hitaji sio TV tena. Hiyo ni mipaka umewekewa. Ni mipaka umewekewa. Fika hatua kataa. Sema hapana, wengine wameenda na nakataa hii. Anza kuvunja hii mipaka. Vunja mipaka hiyo, utashangaa utapata TV nyingine. Anakuambia huyu hawa na hela, lakini TV hiyo hiyo. Sikia nikwambie, kuna mipaka unaweza kawekewa, hauwezi kuvuka zaidi ya pale. Lazima ushindane. Sema kwa jina la Yesu, navunja mipaka leo kwa jina la Yesu. Hebu fungua Kutoka ile sura 19. 19 na mstari wa 12. Kutoka ile sura 19 na ule mstari wa 10, Biblia imeandikwa, nawe utawekewa mipaka watu hawa pande zote, ukisema jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambazuko yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa, bila shaka atakufa huyo. Nani amesoma hapo? 12. Twende tena turudie. Nawe utawekewa mipaka watu wao pande zote, ukisema jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo. Hata mapambizo. Jihadharini, msipande mlima huu, wala msiuguse hata mapambizo sawa yake. Kila mtu atakayegusa mlima huu bila shaka atauawa. Ni mipaka ambayo unawekewa usiweze kugusa mlima huu, asiweze kugusa kitu cha baraka hii. Kila mmoja amewekewa mipaka. Dada huyu asiweze kugusa ndoa, asiguse shela. Na ubaya wa shetani akiweka mipaka, anaweka alama za mipaka. Unawekewa kwenye alama yako, kuna ishara inawekwa pale. Akigusa gari hii afe, akigusa kazi hii afe. Kuna roho za mauti ambazo zinamfuata mtu kwa sababu kuna mipaka anataka kuivuka.
Kuna vitu anataka viguse ambavyo mashetani yamekataa asiguse viwango vile. Ukitaka kwenda kiwango fulani unahisi kama hofu ya kufa. Maana kuna viapo wameapa, mipaka ya huyu dada, mipaka ya huyu baba, mipaka ya huyu mama, tuweke alama yake asiguse kitu hichi. Akigusa baraka hizi mauti impate. Ndio maana kuna vitu ukitaka kuingia hofu ya kufa inakuvaa. Nini? Ni mipaka ambayo imewekewa pale. Vunja hii mipaka. Vunja hii mipaka. Sikia nikwambie, unaposikia ile hali ya mashaka, hali ya hofu, ujue kwamba unataka kwenda. Unajua kuna, sikia nikwambie, mtu yeyote akiingia kwenye anga ya kiroho, kuna hatua hizi mbili. Ukiingia kwenye anga ya kiroho unaomba sana, rika unaomba, unaanza kuivunja mipaka yako. Vunja, unataka kuingia kwenye anga fulani. Kama umewekewa mipaka ya hofu, unaanza kusikia hofu ya kufa, matukio ya mauti, usiogope. Hapo unataka kuvuka uingie mahali. Pambana tu, hautakufa. Lakini Biblia inakwambia ijapopita katika uvuli wa mauti. Ijapopita katika uvuli wa mauti. Kuna kupita kwenye uvuli wa mauti, kuna mipaka mingine mpaka uivuke, kana kwamba unakufa lakini haufi, ili mpite uende pale. Ukiwa dhaifu na muoga, ukaogopa, ukarudi nyuma, mipaka yako uivuki. Shetani, kuna watu ambao anajua mafanikio yao ni mafanikio makubwa sana, na anamwekea mipaka na alama zake ambazo huyu mpaka aguse hichi kitu, akija kugusa hichi kitu afe moja kwa moja. Kuna wengine wanahisi kuzimia, lakini ukazinduka ndio ukapokea baraka fulani. Sema amen. Sikia nikwambie, kuna wengine tukio lilipotokea akaenda ndo maisha, akagusa, akapokea vitu. Hiyo ni mipaka umeivuka. Kuna watu ajali imekosa kosa kwake, baada ya ajali ndo kuna kazi ilitokea. Baada ya ajali ndo kuna kitu kilipata kwenye maisha yake. Biblia inatuambia hivi, kwa kupigwa kwake tumefanyaje? Bila kupigwa hakuna kupona. Unawekewa mipaka mpaka tukio likupate ndo jambo lione. Ndio maana kuna jambo linatokea kwako, ni mipaka umewekewa. Huyu akigusa eneo hili afe. Kwa hiyo unapiga, umepambana sana rohoni, umemshinda, unaona utakuishi kama kufa, lakini ukashinda. Unashangaa tu baada ya siku mbili tatu kuna muujiza umetokea. Hiyo ni mipaka umeivuka. Shindana dhidi ya hii roho. Usiposhindana roho ya mipaka, mafanikio yako hautaenda viwango. Mtu ambaye ana kiu anze kujua, hivi mbona toka mwaka juzi sijabadilishaga hata kiatu? Toka mwaka juzi sijabadilisha hata nguo. Vunja hii roho. Hii ni mipaka umewekewa. Ukipiga ukaivunja, utaanza kuona hata kama una hela wewe, mipaka ikifunguka lazima kuna watu wanaitoka kule watakuja, maana mipaka imeshakuwa wazi. Wakija hawaji mikono mitupu, watakuja na mavazi yako, watakuja na gari lako, watakuja na nyumba yako, watakuja na kazi yako. Naomba waje mwezi wa 4 na wapokee kwa jina la Yesu. Kuna mipaka wamewekewa. Kwenye mipaka kuna alama mipaka. Hebu fungua Kutoka ile sura ya 10. Mtu mmoja nifungulie haraka haraka hapo. Kutoka ile sura ya 10 na ule mstari wa 4. Ramakashekenereboshapa. Hebu nataka niingie roho ya pili.
Kutoka sura ya 10
Mstari ule wa 4.
Kutoka sura ya 10 mstari wa 4. Au kwamba wakataa kuwapa hao watu wangu ruhusa waende zao.
Ndiyo.
Tazama, kesho nitaleta nzige waingie ndani ya mipaka yako.
Kesho nitaleta nzige
Nzige waingie ndani ya mipaka yako.
Waingie ndani ya mipaka yako. Nisikilize. Kwenye alama za mipaka huwa kuna mnyama. Kuna ishara ya vitu vinawekwa pale ili vikutishe usiende hatua zaidi ya pale. Nitaweka nzige waingie kwenye alama za mipaka yako. Nzige waingie kwenye alama za mipaka yako. Sikiliza. Naomba unielewe hivi. Ukitaka kuvuka hatua fulani, Ukitaka kwenda hatua fulani, usiku tu unaota ndoto unakimbizwa na nyoka. Kwenye mipaka yako kuna nyoka imewekwa pale. Ile nyoka inawekwa alama, huyu mwisho wake ni hapa, nyoka inawekwa hapa. Akitaka kwenda nyoka inakukimbiza na kurudisha. Kuna watu kwenye alama mipaka yao kuna mbwa, maumbwa. Ukiona unaota mbwa usichukulie kawaida. Unapoota maumbwa yanakukimbiza, ina maana unataka kuvuka mpaka ili uingie kwenye ndoa. Unataka kuvuka mpaka uingie kwenye biashara. Unataka kuvuka mpaka uingie kwenye baraka yako. Zile mbwa zimesimama pale kwa ajili ya mpaka, zinakukimbiza. Ukirudi nyuma unabaki pale pale, hautaingia kwenye mafanikio yako. Chunguza ndoto ambazo unaziota za vitu vya kutisha. Kuna watu wanaikiwa vijitu vya ajabu pale kwenye mipaka. Ukitaka kuvuka kwenye alama mipaka yako, kuna watu wa kutisha wanakuogopesha, unapambana nao sana, hatimaye ndoto ikashtukia pale. Unajiuliza kuna nini? Kuna alama mipaka, kuna watu wamewekwa pale kwenye alama mipaka ili wakutishe usiweze kuendelea zaidi. Kwenye alama mipaka kuna watu wanawekewa mamba, unawekewa vitu ambavyo ukitaka uvuke ile hatua ya alama yako ya mipaka, kuna vitu vinainuka pale. Vile vitu vikiinuka, ndio maana angalia kwenye ndoto yako unayoota. Unapotaka kwenda alama, kuna ndoto utaiota ya watu ama vitu vinategemea ni vitu vya aina gani, ama vitu ambavyo vimevaa mavazi ambayo hayaeleweki, yanainuka hapa. Maana ulipotaka kwenda, unataka kuvuka mahali ambako au kuwekewa uvuke, lazima tukio litakupata ili urudi. Lazima ujue kwamba hii ndoto ambayo ninaiota ni ndoto ambayo mashetani yamekaa kwenye alama mipaka yangu, lazima nishindane pale. Nitoa minyama hii, nitoe simba hawa, nitoe nyoka hii ambayo imekaa kwenye alama mipaka yangu, ili nipige hatua ya kuendelea zaidi. Sema kwa jina la Yesu, kila alama ya mipaka iliyowekewa watu wabaya, iliyowekewa nyoka, mapepo yaliyobadilishwa maumbile, mapepo yaliyovaa maumbile ya mnyama ili kunizuia kwenye alama ya mipaka yangu, natuma moto kuyayusha. Sema yayuka, toka, toka kwa jina la Yesu. Hii ni roho ambayo inazuia mafanikio ya mtu, na kweli usiopingika mtu aweza kwenda zaidi. Simama uombe, ingia kwenye maombi kushindana na mipaka. Angalia umebaki kwa hali ile muda mrefu, kwa miaka mingapi? Ingia kwenye maombi. Twende roho ya pili. Napokufundisha natamani wewe mwenyewe usimame kwa ajili ya kuomba, usimame kwa ajili ya kushindana mpaka uhakikishe umeshinda hizi roho, na utaona mafanikio, utaona hatua isiyo kwa kawaida. Namba tano, namba mbili, roho ya makosa. Roho ya makosa. Shetani huwa anajua mafanikio ya mtu na jinsi ambavyo Mungu ameweka mafanikio ndani ya mtu, lazima amtumie roho ya makosa, roho ya kukosea. Maamuzi yako wewe sio maamuzi sahihi. Maamuzi utakayoamua ni maamuzi ambayo lazima ukosee. Kuna watu wale ambao wakitaka kufika kwenye mafanikio yao, kuna makosa yatainuka. Kuna jambo lolote ambalo litainuka kwa ajili ya kumkosesha asiweze kuingia kwenye mafanikio yale. Hii roho ilimtesa sana Sauli. Sauli alichaguliwa na alichaguliwa kwa baraka sana, lakini Sauli alikuwa na roho ya makosa. Mungu anavyomwelekeza yeye haendi vile ambavyo Mungu anamuelekeza, anaenda kinyume na jinsi ambavyo Mungu amemwelekeza. Kila anapochukua hatua hii anakosea. Mara ya kwanza alikosea, aliambiwa atakapoenda kupiga Waamaleki awapige wote na asibakize kitu chochote, lakini alipiga akabakiza vitu vilivyonona akavileta Israeli. Mahali ambapo alikosea ilikuwa ni makosa, na mfalme Agagi hakumuua, akamleta. Ni makosa kuliko kile ambacho kwa kiambiwa, yeye alikuwa anakosea. Roho ya makosa ni roho ambayo huwa inamfanya mtu asiingie kwenye mafanikio yake.
Unashangaa ukimuona mtu unaona kabisa huyu kwa hali alionaye anaenda kufanyikiwa, lakini mpe muda, haitapita muda, kuna tukio linatokea tu anakosea tena. Unajiuliza kwa nini mtu tena amekosea? Si kukosea kwake anapenda, ni roho iliyotumwa iwe inamkosesha ili asiweze kuingia kwenye mafanikio yake. Mashetani yanajua huyu dada ana mafanikio, huyu kaka ana mafanikio, huyu baba ana mafanikio, lakini tumuinulie roho itakayokuwa inamkosesha kila wakati, atende tofauti, aamue tofauti, ambaye itakuwa ni makosa tu kwenye maisha yake yote. Usipoomba juu ya hii roho, sikia nikwambie, unaweza ukawaacha watu wa maana ukafuatana watu wasiokuwa wa maana. Itakukosesha hata maamuzi yako ya maisha yako, itakukosesha hata kuamua namna ya maisha yako. Utashangaa mahali penye baraka utaamua vibaya, utashangaa maamuzi yako sio sahihi. Hebu naomba fungua Matendo ya Mitume, fungua Matendo ya Mitume. Nifungulie Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza na ule mstari wa 23. Matendo ya Mitume, angalia watu walielewa kwamba mwanadamu anaweza akakosea. Kwa hawakupenda waamue wao kwa wao, walitaka Mungu ahusike kati kwa ajili ya maamuzi yao. Fungua Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza
Anzia mstari wa 23.
Mstari wa 23.
Ndiyo.
Biblia inasema wakaweka wawili.
Ndiyo.
Yusufu aitwaye Barsaba.
Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza. Umeanza mstari wa ngapi? Wa 23.
23.
Ndiyo.
Wakaweka wawili.
Wakaweka wawili. Anza mstari wa 22 tupate picha nzuri.
Kwanza tangu ubatizo wa Yohana.
Ndiyo.
Hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu.
Ndiyo.
Inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi.
Ndiyo.
Waweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa jina lake la pili Yusto, na Matia.
Ndiyo. Na Matia.
Na Matia. Kisha wakaomba akasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuoneshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili, ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11.
Sikiliza kanisa, Matia na huyu mtumishi wa Mungu si kwamba wote walikuwa ni waovu. Wote walikuwa ni watumishi sahihi na ni watumishi waliyepakwa mafuta. Wote, Yusufu alikuwa vizuri, Matia alikuwa vizuri, lakini mitume walijua tusije tukatumia roho ya makosa kuchagua, tukachagua kinyume na yule ambaye Mungu alimkusudia. Maana kuna namna tukiamua tu kuchagua wenyewe, kuna roho ya makosa inaweza ikatumika tukachagua vibaya. Ikabidi wamuhusishe Mungu. Haleluya. Wakaingia kwenye maombi, wakamwomba Mungu ujuaye moyo, tunaomba utuchagulie wewe ni nani atakayechukua nafasi badala ya Yuda. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Matia. Je, huyu Yusufu alikuwa ni mwizi? Hapana. Alikuwa ni kibaka? Hapana. Lakini walitamani Mungu mwenyewe ahusike kuchagua, wasiingiliwe na roho ya makosa kuchagua vibaya. Mafanikio ya mtu ukiingiliwa na roho ya makosa, mimi nakwambia unaweza ukashangaa kila wakati unapotaka kufanyikiwa makosa yanainuka. Kila unataka kufanya jambo kuna roho ya makosa inainuka, unashindwa tena. Unajiuliza alitaka kwenda hapa, lakini angalia, sikiliza, hii roho ni roho ambayo inaweza ukawaacha watu wa maana. Na ndio maana lazima uombe sana. Ukaacha mtu wa maana ukaambatana mtu sio kwa maana. Maana roho ya makosa kazi yake ni kukosesha kabisa, kukosesha ili usichague kwa usahihi, usibarikiwe kwa usahihi, uwe unakosea kila wakati unachokifanya. Sema naikataa hii roho. Sema tena naikataa hii roho kwa jina la Yesu. Sema naikataa hii roho kwa jina la Yesu. Sema tena naikataa hii roho kwa jina la Yesu. Hii ni roho ambayo imewafanya watu wengi washindwe kuona mafanikio yao. Wengi sana wameshindwa kuona mafanikio. Kwa nini?
Kila wakati unashangaa akianza tu vizuri kuna namna atakosea. Anakosea. Roho ya makosa ni kila wakati. Hatokaa wiki ama mwezi bila kukosea. Inamkosesha asiingie kwenye mafanikio yake. Na uanze kuangalia kama leo hii haujaingia kwenye mafanikio ni kwa sababu tu hii roho imekusumbua sana sana kwenye maisha yako. Hebu tuone roho ya tatu. Utanielewa. Utanielewa. Usiposimama kushindana na hizi roho ambazo zinazuia mafanikio yako, hautaona mafanikio. Hautaona mafanikio. Hautaona mafanikio. Mafanikio kwako itakuwa tu ni historia kwa wengine, lakini kwako hamna. Maana kuna roho ambazo zimeinuliwa kwenye ulimwengu wa roho zinapinga usiingie kwenye mafanikio. Kukosea kwako ni kila wakati. Na haukosei kwa wakati wa kawaida, unakosea pale ambapo mafanikio yanapotaka kutokea. Haukosei tu eti unakosea. Unapotaka kuona mafanikio ndio makosa yanaendelea. Unapotaka kwenda zaidi unakosea jambo. Nini hii roho inakukataa? Haitaki uingie kwenye mafanikio yako. Usipoingia kwenye kuomba, usipoomba, sikiliza nikwambie, fika hatua siku moja sema mimi nakataa, kwa nini siishi bila mafanikio? Kwa nini sifanyikiwe? Fika wakati we mwenyewe badilisha maombi yako. Fika, usiku unalala kwa nini? Kwa nini unalala usiku? Ushindani wa shetani juu ya maisha ya mwanadamu ni majira ya usiku. Maana ulimwengu wa roho ni usiku. Mungu alimfuata mfalme Daudi, alimfuata Abrahamu usiku. Mungu aliongea na Sulemani usiku. Lazima utafanya mema hapa mchana, usiku ndo majira Mungu atakuja ongea na wewe. Mashetani yanakuinda usiku. Usiku wako unautumiaje ili kushinda hizi roho? Mafanikio si kitu chepesi unavyofikiria. Amua kushindana na hizi roho. Ukishindana nazo utaingia pale. Roho namba 3. Roho namba 3. Roho namba 3. Roho inayokuzuia, roho ya kuzuia usifanye, roho ya kuzuia usiingie kwenye mafanikio. Na maana roho ya kizuizi, roho inayokuzuia, roho inayokuzuia usitoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Roho inayokuzuia usiingie pale ambako Mungu alikusudia kuingia. Hebu fungua Tesalonike wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 na mstari wa 18. Biblia imeandikwa, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 2 na ule mstari wa 18. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam mimi Paulo mara ya kwanza na mara ya pili, na shetani akatuzuia. Huyu ni Paulo mtume. Kuna watu wanasubiria baraka zake. Hii roho inaleta shida kwa taifa moja ambayo inasubiria ujio wa Paulo ili waweze kubarikiwa. Na hii pia roho imemzuia na Paulo asiwaendee watu kuwasaidia. Hawa watu wanasubiria Paulo aje. Paulo anatakiwa naye aende kwa wale watu, atoke hatua moja kihuduma aende. Ni kama unawaza natamani niende hatua fulani, lakini aueni. Hii roho inainuka inazuia. Hii roho ya kizuizi inayosimama kwenye ulimwengu wa roho itakuzuia, hauwezi ukaingia kwenye baraka zako. Hauingii kwenye ndoa, inazuia. Ijapokuwa sikia nikwambie, Biblia inatuambia hivi, Yesu akasema hivi, na tuvuke kwenda ngambo ya pili. Na tuvuke kwenda ngambo ya pili. Walipokuwa wanavuka kwenda ngambo ya pili, Biblia imeandikwa upepo ukazidi. Upepo ukazidi, mawimbi yakazidi, tufani ikazidi, melikebu ikataka kuzama. Nini? Ngambo ya pili ambako kuna sehemu nyingine ya baraka, kuna vizuizi vya mapepo hapa. Hawataki mtu aende ngambo ya pili. Hii roho inaweza ikasimama kwenye maisha yako kila unapopanga mipango.
Unapanga mipango, kesho nitaenda mahali fulani, lakini roho inakuzuia. Unalala leo unapanga kesho lazima, kesho lazima, kesho lazima nitaenda mnadani, nitaenda mjini, nitaenda kuwaona watu. Ukilala ile roho inainuka, ikifika asubuhi inakuzuia, hauwezi ukaenda. Kuna watu wamekusubiria. Sikia nikwambie, kuna mtu roho ikiwa inakusumbua, kuna watu wengi ambao wanatakiwa waje kwako mwezi wa 4, lakini roho imewazuia. Hii roho imewazuia. Unabaki kama mtu ambaye ni yatima, mtu ambaye unaga watu, kwa maana hii roho inatumika kwenye ulimwengu wa roho kuwazuia watu wa baraka wasije kwenye maisha yao. Sikiliza, hii roho usipohusisha sadaka, maombi ya mfungo, husisha hata na baba yako wa kiroho kwa ajili ya kukutoa hapa kwenye hichi kizuizi uingie mahali pengine. Unaweza ukaziwiliwa na ni vitu ambavyo unaviona na unavisikia kabisa kubarikiwa navyo, lakini kizuizi ambacho adui anaweka kwenye maisha yako haruhusu uende. Paulo anasema nia yangu ni kuja, nia yangu ni kwenda, lakini kuna roho inanizuia. Nani ambaye ana nia kufika? Kila mtu ana nia. Kuna mtu ana nia kufika mahali, lakini kwa nini haufiki? Una nia biashara yako iende mahali, kwa nini hauendi? Iko roho inayezuia. Una nia ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Una nia ya kutoka chumba kimoja kwenda chumba kingine. Una nia ya kuingia kwenye ndoa, lakini kuna roho zinazuia. Hauwezi kuingia kwenye mafanikio haya. Unapoishi kiurahisi na kikawaida, haijalishi hata kama mtu anakuahidi nitakuja mwezi wa 3 kukusaidia. Sikia nikwambie, kuna mtu anatakiwa aje kwenye maisha yako na ujio wake yeye ni faida kwako. Ujio wake ni faida kwenye maisha yako. Kuna watu wakija kwenye maisha yako hawatakuacha hivyo, iko heshima watainua. Sikia nikwambie, kuna watu hata ukipiga nao picha, ile CV ya ule mtu inakuinulia credit. Ukiwa shetani akiwa anapingana mafanikio yako, atakuwekea roho ya kuzuia hao watu wasije, hata kama wamekupigia simu na wamekuahidi na wameisha kata tena passport. Kuna ambao wanazuilia airport, iko airport ndege imemwacha. Ndege imemwacha. Na safari imeahirishwa, anaiandaa upya. Haji. Huku umeisha kopa, umeisha chukua kila kitu, unajua fulani akija mambo yatakaa sawa, lakini kuna roho imezuia, unabaki na madeni. Nani anataka atoke kwenye hiyo roho? Ingia kwenye maombi. Simama, ingia kwenye maombi. Hizi ni roho ambazo zinakataa mtu asiende mbali. Roho ya vizuizi ni roho ambazo zinakukataa, zinakuzuia kabisa. Kuna mtu anakusubiria, baba utakuja, ndio nitakuja, lakini unakuta hii roho inakataa, inamzuia yule. Sikia Paulo, wale wanakosa baraka, Paulo naye anashindwa kwenda kwa wale watu. Iko roho ambayo imesimama hapo. Sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Sauti tena, sema kwa jina la Yesu. Kila roho inayezuia mafanikio yangu, ninaishinda hiyo roho kwa jina la Yesu. Haijalishi iko wapi, haijalishi na keti wapi, mahali popote ilipo, roho inayezuia mafanikio, sema yayuka. Sema mara tatu, yayuka. Mara moja, mara mbili, mara tatu. Sema tena. Kuna mtu ni mtu ambaye ni rafiki yako na ni rafiki mzuri kwenye maisha yako, na anatakiwa aje kwako ili abadilishe maisha yako. Labda mnafanya naye biashara pamoja, labda mnafanya kazi pamoja, lakini toka alivyokuahidi mwaka jana hajaja tena. Iko roho inayozuia.
Sikia nikwambie, mafanikio ya mtu ni watu wanaekuja na kuingia kwake na yeye kutoka kuwaendea watu. Hii roho ikisimama hapa inazuiaga, watakuja wale ambao hawana hata mia, lakini wale wa baraka inazuia. Angalia umepokea wangapi mwaka huu. Kumbuka kuna mtu alikuwa akija kwako anakusaidia. Kuna mtu alikuwa akija anainua biashara yako, lakini ana muda aji. Ana muda. Kwa nini aji? Kuna roho inamzuia. Kwa nini ajaja? Kuko roho imezuia. Sema kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama ambayo imeamuriwa na mashetani na wachawi na waganga ili kuzuia nisiendelee, na ivunja hiyo roho kwa jina la Yesu. Sema yeyuka, toka, yeyuka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu tuangalie roho ya nne ili niombe na wewe. Roho ya nne inaitwa roho ya ulemavu. Roho ya ulemavu ni roho ambayo hauwezi ukainuka na kwenda. Hii ni roho ambayo itakuacha pale pale kibiashara, itakuacha pale pale kikazi. Kama una mtaji wa 100,000 utabaki pale pale. Hii ni roho ya ulemavu, hauwezi ukaendelea. Mlemavu yoyote huwa anabebwa. Akibebwa na kupelekwa mahali huwa ainukagi pale tena. Hakikaa pale amekaa. Fungua Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Matendo ya Mitume, ilete Biblia hapa, ilete simu yangu. Matendo ya Mitume, hebu fungua hapo usome haraka kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Roho ya ulemavu ni roho mbaya, na ni roho ambayo ni mbaya sana, tena sana kuliko. Ni roho ambayo inamzuia mtu asiinuke, abaki pale pale, biashara ibaki pale pale. Hebu fungua Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Hizi roho ziandike vizuri. Ukifika nyumbani anza kushughulikia hizi roho. Shughulikia hizi roho kabla hatujaanza kuingia kwenye mfungo wa kuomba juu ya hii roho. Funga Matendo ya Mitume ile sura ya 3. Anza ule mstari wa kwanza. Matendo ya Mitume sura ya 3 anzia mstari wa kwanza.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni.
Ndiyo.
Saa ya kusali.
Ndiyo.
Saa 9.
Ndiyo.
Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambao walikwenda kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili uombe sadaka kwa watu wengineo waingiao ndani ya hekalu.
Waingiao ndani Ndiyo.
Mtu huyu aliwaona Petro kwa watu
Aliwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Umbarikiwe mtumishi wa Mungu.
Amen.
Aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho na pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifungo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Sikiliza Biblia inavyoongea. Nisikilize, naomba acha kulala, nisikilize. Hii ndio roho inakusimamia. Hizi roho ndio zinakusababisha usiingie kwenye mafanikio. Roho ya ulemavu ni mbaya. Roho ya ulemavu ni ndo ile roho ambayo watu wao wana kiu. Ana matamanio ya kwenda, lakini hawezi akaenda maana ni mlemavu. Ni mlemavu, biashara yake ina ulemavu. Anatamani Aende mtaji wa 500,000, lakini hawezi akaenda. Anabaki pale pale miaka nenda. Huyu jamaa alipoona Petro na Yohana alihitaji pesa kutoka kwao. Lakini shida, Petro alijua shida sio pesa, shida sio dhahabu. Ni kama wewe unafikiria biashara yako kutokuendelea ni pesa. Ndio maana ushakopa sana lakini uko pale pale. Angalia mikopo ulionayo kwenye biashara yako. Angalia mikopo ulionayo kwenye kazi yako. Una mikopo kweli, lakini biashara iko pale pale. Unakopa, unaweka bidhaa leo, ukianza kuuza inabaki pale pale, inaduma pale pale. Nini? Kuna roho dhidi ya mafanikio yako ambayo ni roho ya ulemavu, haitaki usimame. Haitaki usimame. Usipoingia kwenye maombi ya kushindana dhidi ya hii roho ya ulemavu, utabaki pale pale hata kama una uhitaji wa pesa. Hapa inafika wakati hauhitaji pesa, unahitaji nguvu ya Mungu. Unahitaji watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwapaka mafuta. Unahitaji watumishi wa Mungu. That's why sikia nikwambie, kuna wakati inafika wakati unamhitaji baba yako wa kiroho afike kwenye biashara yako. Andaa unavyoweza, kama ni sadaka yako, kama ni nini, andaa vizuri, umwambie baba, na kuomba siku hii ya leo, na kuomba kesho, tafadhali baba usiziwiliwe na chochote, naomba ufike nyumbani kwangu, naomba ufike kwenye biashara yangu, naomba ukanyage tu kazini kwangu, na kuomba sana, maana najaribu kwenda siende. Naomba na kuomba, usisha viongozi wako wa kiroho, usisha sadaka yako, usisha maombi ya kufunga. Unahitaji dhabihu ili ulemavu utoke, biashara yako ianze kutembea. Haleluya. Kuna maisha yako yamesimama mahali, yanahitaji yatembee. Huyu mlemavu alihitaji chakula, alihitaji hela, lakini amepewa hela sana, hajainuka. Kila aliyeingia alimpa hela, kila aliyeingia alimpa hela, lakini yuko pale pale. Na waliyemleta pale wanasubiria jioni waje wamtoe tena. Hawezi akajiinua mwenyewe. Ina maana fedha haikuwa sababu ya kumuinua, ni nguvu ya Mungu ndio ilimuinua. Iko kazi unaifanya, hauhitaji tukuongezee mtaji, hauhitaji uende kwenye mikopo. Unahitaji baba wa kiroho, unahitaji mafuta, unahitaji upako, unahitaji uweza ili kutoa kwenye ulemavu ikuinue tena uanze kukimbia kwa jina la Yesu. Huyu jamaa alipopewa mafuta, kilichofuata aliinuka. Ina maana alikuwa na kiu sana ya kuingia hekaluni, lakini alishindwa namna kuingia, hawezi kuinuka. Kuna mtu ana kiu ya kuingia kwenye kazi, kuna mtu ana kiu ya kuingia kwenye biashara, kuna mtu ana kiu ya kwenda mahali fulani, lakini ulemavu unakufanya usiinuke. Naomba leo upate nguvu kwa jina la Yesu. Nasema leo upate nguvu kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sijasikia watu ambao wanajua maana ya Bwana. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Pokea mafuta ya kwenda. Pokea nguvu ya kwenda mpaka kwenye ulemavu hapo ulipo, kwenye ulemavu wa biashara, ulemavu ya ndoa, ulemavu ya ujenzi, ulemavu ya kazi, ulemavu ya pesa. Pokea nguvu kwa jina la Yesu. Sema naitia nguvu miguu yangu. Sema biashara yangu naitia nguvu, kazi yangu naitia nguvu. Sema natoka leo kwenye ulemavu wa kiroho. Kila roho inayozuia mafanikio yangu, sema natoka leo kwa jina la Yesu.